Ukraine Volodymyr Zelensky ni kama vile anayumbishwa na mataifa ya Magharibi. Kuna wakati mataifa ya Magharibi hasa NATO yalikuwa yakimweleza namna ambavyo anaweza katatua mzozo kati yake na Urusi, lakini wakiamini kupitia silaha wataweza kutatua mzozo huo, wakiamini watamshinda rais wa Urusi Vladimir Putin. Lakini wakati huo huo, rais mteule wa Marekani Donald Trump, hata wakati wa kampeni zake za kugombea nafasi ya urais, alitangaza hadharani kwamba yupo tayari kumaliza mzozo huo ndani ya masaa 24 pale tu atakapokuwa rais wa taifa hilo la Marekani. Lakini cha ajabu ni kwamba wakati ambapo Zelensky aliwahi kuzungumza hadharani akisema kwamba yupo tayari kuungana na kauli ya Donald Trump kutaka amani na kutatua mzozo huo, lakini wakati huo huo NATO wakimwambia kwamba lazima tukupe silaha ili uweze kupambana, anakataa wito wa Trump wa amani. Anasema mzozo huo hauwezi kumalizika kwa kipande cha karatasi na sahihi chache, akimaanisha kwamba mzozo wa Urusi na Ukraine hauwezi kumalizwa kwa maandishi tu na kwa amani kama ambavyo wengi wanataka. Rais huyo wa Ukraine Volodymyr Zelensky amekataa mwito wa rais mteule wa Marekani Donald Trump wa kusitishwa mara moja na mazungumzo ya amani kati ya Ukraine na Urusi kufuatia mkutano kati yake na Donald Trump ambapo ulifanyika huko nchini Ufaransa, wakikutanishwa na Emmanuel Macron, rais wa nchi hiyo, huko Paris siku ya Jumamosi. Rais mteule wa Marekani alitoa ujumbe mrefu kwenye jukwaa lake la ukweli wa kijamii akisema kunapaswa kusitishwa mara moja na mazungumzo yaanze ili kutatua mzozo wa Ukraine. Kulingana na Trump, Ukraine inapaswa kukubali kuzungumza na Urusi ili kukomesha mauaji yaliyodumu kwa zaidi ya miaka miwili. Lakini kwa majibu ya Volodymyr Zelensky anaonyesha kutokukubaliana na hilo. Walakini Zelensky aliweka wazi kuwa hii sivyo katika chapisho lililochapishwa kwenye ukurasa wake wa X siku ya Jumapili, ambapo alisema mzozo hauwezi tu kumalizika kwa kipande cha karatasi na sahihi chache. Anasema usitishaji mapigano bila dhamana unaweza kurejeshwa wakati wowote. Ili kuhakikisha kwamba wa Ukraine hawapati hasara tena, ni lazima tuhakikishe kutegemewa kwa amani na kutofumbia macho ukaliaji, kiongozi huyo wa Ukraine alisema. Aidha, alisisitiza kwamba katika maeneo yanayokaliwa ya Ukraine angalau watu milioni kadhaa wamesalia kwa mara nyingine tena, akiondoa uwezekano wa Kiev kufanya makubaliano yoyote ya eneo kwa Moscow badala ya amani, hilo halitowezekana. Ni amani kama hiyo kupitia nguvu ambayo tunajadili na washirika wetu wote, pamoja na hatua na dhamana zinazohitajika kwa watu na serikali iliyoshambuliwa na Urusi, Zelensky alisema. Donald Trump, rais mteule wa Marekani, amekuwa akidai mara kwa mara kwamba anaweza kumaliza mzozo wa Ukraine ndani ya siku moja baada tu ya kurejea ikulu ya White House, na amekosoa utawala unaomaliza muda wake wa Marekani kwa kutumia fedha nyingi kuipatia Kiev silaha. Kulingana na ripoti za awali za vyombo vya habari, anaweza kujaribu kusimamisha mzozo katika safu za sasa za vita kwa kutumia misaada ya Marekani kwa Kiev kama njia ya kujiinua. Moscow imesema mara kwa mara kwamba inachukulia kusitishwa kwa mzozo huo ni jambo lisiloepukika. Imesisitiza kuwa suluhu lolote linalowezekana tu ikiwa Ukraine itaondoa vikosi vyake kutoka katika eneo la Urusi, ikiwa ni pamoja na mikoa ya zamani ya Ukraine, itahakikisha haki za wakazi wake wanaozungumza Kirusi na kuzingatia kutoegemea upande wowote. Hata hivyo, rais wa Urusi Vladimir Putin na viongozi kadhaa wa Urusi akiwemo waziri wa mambo ya kigeni Bwana Sergei Lavrov wameweka wazi kusema kwamba wapo tayari kukaribisha mazungumzo kati ya Urusi pamoja na Ukraine ambayo pia atahusisha nchi za kimagharibi ambazo zimekuwa zikitoa msaada kwa Ukraine kwa muda mrefu wakati wa vita. Basi mtazamaji, hayo ndio ya Bwana Volodymyr Zelensky. Anadai kwamba mazungumzo tu na kutiwa saini na watu wachache bila kuhakikisha usalama wa Ukraine ni jambo ambalo haliwezekani, na kimsingi hakubaliani na kile kilichoelezwa na Donald Trump, rais mteule wa Marekani. Basi nawe una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe katika chaneli hii. Ikiwa bado hujafanya hivyo, utaweza kuwa wa kwanza kupata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Jina langu ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote uweze kuyafahamu ya ulimwengu.